Biashara, na tumeanzia humo ndani, tumeona wenyewe kwa macho yetu jinsi ambavyo mnapata huduma bora ya kurasimisha biashara zenu. Kila idara iko pale, hadi ofisi ya malalamiko. Kama una tatizo linakusumbua, mtu amekunyanyasa pale, amekuomba rushwa, amekutendea ndivyo sivyo, unaingia ndani, unajifungia, unaeleza shida yako, unamshtaki yule aliyekusumbua au unaeleza shida yako. Sasa tuko hapa nje kwenye kikao hiki kifupi ili tupate kwanza, waheshimiwa wabunge watakuwa na maneno ya kusema kuchangia maboresho ya kituo hiki, lakini na nyie ambao ndio wanufaika tutawapa nafasi kidogo, kama mna la kusema, ushuhuda au labda mambo hayaendi vizuri, mseme tuyasikie sisi wabunge tunaye.
Ukusanyaji wa mapato wa halmashauri ya manispaa ya Singida unaongezeka kwa sababu kituo hiki kinawasaidia sana. Hata kodi ya mapato inalipwa kwa uhakika bila usumbufu wote. Lakini la mwisho ni kwamba nilikuwa na shauri MKURABITA, vituo hivi vianzishwe katika mikoa na halmashauri ili kusaidia ukusanyaji wa mapato.
Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana MKURABITA kwa mafunzo walioyatoa kwa wajasiriamali wa Singida, kwani kwa kiasi kikubwa yametusaidia sana wajasiriamali wa Singida, tukiwepo sisi wanawake wa kituo cha mafunzo cha wanawake cha Ititi. Kimetusaidia kutokana na elimu waliotupatia ya utunzaji wa kumbukumbu. Mwanzoni tulikuwa hatuelewi umuhimu wa utunzaji wa kumbukumbu, kwamba ungetuwezesha hata katika ulipaji wa kodi, kwani mwanzoni tulikuwa tunaiogopa TRA na kuiona TRA kama adui, lakini kutokana na elimu ambayo tuliipata tumeweza kutunza kumbukumbu zetu vizuri. Lakini sio kutunza tu kumbukumbu, tumeweza kuwa na mahusiano mazuri na watu wa TRA, kwa hali hiyo kutuwezesha kulipa kodi yetu bila shuruti.
Nataka nipongeze sana halmashauri ya manispaa ya Singida. Miongoni mwa vituo nilivyotembelea ambavyo vimenifurahisha sana ni kituo hiki. Lakini kituo hiki kimewezekana kwa sababu ya ushirikiano kati ya MKURABITA na halmashauri ya manispaa. Kwa sababu nimeambiwa hapa sisi MKURABITA tumetoa kama milioni 17.5, lakini halmashauri imetupa jengo, tumekarabati, ndio imewezekana kwa hivi. MKURABITA hatuwezi tukaenda kujenga jengo kila halmashauri. MKURABITA kazi yetu sisi ni taaluma ile ya kutoa mafunzo. Sasa halmashauri nyingi sana tumewapa mafunzo kama mliopata Singida, lakini baada ya kupata mafunzo yale hakuna kilichofanyika. Kwa sababu MKURABITA hii ya nchi nzima, basi na mimi nataka nichukue nafasi hii kuomba mamlaka ya serikali za mitaa zote nchi mzima tuwe na vituo kama hivi, na pale ambapo wanahitaji kwenda mahala kujifunza, tuambieni, tutaongea na uongozi wa mkoa wa Singida, tutawaleta waje kujifunza kituo hivi kwa jinsi kinavyoendeshwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha manispaa ya Morogoro, yani sasa hivi wanakusanya mpaka milioni 600. Mpaka milioni 600 tulienda na naibu waziri siku moja. Na sasa hivi wamewekewa malengo ya juu zaidi. Wanaweka kituo cha uwekezaji pale pale. Lakini baada ya kutengeneza kajitu kadogo sana, tena ndogo kuliko hii. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Ni sisi kama wafanyabiashara tujitume, lakini sisi kama watoaji huduma TRA tumeambiwa kwamba jamani mnakuja mara mbili. Je, sasa inakuwaje hapo? Tuombe sana muangalie uwezekano wa kuweka siku hata zaidi ya mbili, na pale ambapo hampo wafanye nini? Mweke huo utaratibu ili wafanyabiashara wetu wasisumbuke. Watakapoacha kusumbuka wataendelea kuiamini serikali yao, wataendelea kuamini wao wanaweza kuleta maendeleo yao wenyewe. Mwenyekiti, mimi kama mtendaji mkuu wa MKURABITA, kila changamoto ninayoipata naendelea kwenda kuchakata. Tunafanya nini ili hapa turekebishe hili? Tunafanya nini turekebishe hili? Ili kila wakati tuweze kuleta mambo mazuri zaidi. Na sasa kama alivyosema Mheshimiwa Mwita, Kwamba sisi na TAMISEMI ni mapacha. Kuna kazi tunaichakata sasa na TAMISEMI ambayo tunataka tuone kwa pamoja MKURABITA na TAMISEMI tunaweza tukafanyaje kwenda nchi nzima. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mimi ni washukuru wote, kianza na MKURABITA kwa mpango mzuri sana ambao umeubuni na kufikiria hapa, ambao kwa kweli lengo lake na matunda yake ni kuondoa adha kwa wananchi wafanyabiashara waweze kupata huduma nzuri nzuri ya kuboresha shughuli zao za biashara na urasimishaji wa shughuli zao. Hizi ni juhudi za Rais Magufuli na serikali yake kuboresha maisha ya wananchi. Huu ni mpango mmoja wapo, iko mingi. Sasa tumemwona mkurugenzi mkuu hapa, iko mambo mengi ya elimu, mambo ya afya. Hii ni mpango mmoja wapo wa kuboresha maisha ya wananchi wetu wa Tanzania.
Rasimisha biashara yako kwa manufaa yako. Ni chombo cha serikali